Nikiwa hapa London. Uchunguzi uliofanywa na BBC kwa siri nchini Iraq umefichua unyanyasaji wa kimapenzi hasa dhidi ya watoto na wanawake wa umri mdogo na unaofanywa na baadhi ya viongozi wa kidini Waislamu wa madhehebu ya Washia. BBC idhaa ya Kiarabu imegundua namna baadhi ya viongozi hao wa kidini wamekuwa wakiwaandaa na kuwanyanyasa wasichana wanyonge katika miji ya Karbala na vile vile Baghdad kupitia kile kinachofahamika kama ndoa za starehe. Hali hiyo ambayo chini ya sheria za Iraq ni kinyume cha sheria, inadhaniwa huenda kutokana na tafsiri ambayo isiyofaa ya sharia ambayo huruhusu ndoa ya muda mfupi na wakati mwingine hata saa moja tu. Viongozi hao wa kidini walionaswa katika picha walikuwa katika hali ya kuwauza wasichana na wakitoa ushauri namna ya kufanya vitendo vya kimapenzi dhidi ya watoto na wakieleza ni jambo linaloruhusiwa katika ndoa hizi za starehe. Ripoti hii ina maelezo kuhusu unyanyasaji wa watoto ambayo huenda ikawa inafadhaisha. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Karbala, msikiti takatifu zaidi wa Waislamu wa Kishia na hutembelewa na mamilioni ya mahujaji kila mwaka. Katika barabara zinazozunguka msikiti ni ofisi za ndoa ambako wachumba hufika kufunga ndoa, lakini huficha kati ya siri kali zaidi Iraki. Tulikuwa tumesikia kwamba baadhi ya viongozi wa kidini walikuwa wakiyatumia madaraka yao vibaya, wakizitumia ndoa za muda mfupi au mutaa kuruhusu ukahaba na wasichana wenye umri mdogo. Ni ndoa ya mkataba ikiwa na muda wa kumalizika na wakati mwingine ikidumu saa moja tu. Baadhi wanasema ni hatua nzuri kwa wachumba wanaojua wanafanya nini, lakini pia inaweza kuwa ni nafasi ya unyanyasaji. Katika muda wa mwaka mmoja tulifanya uchunguzi wetu wa siri.
Ni vyema kuifanya kwa siku moja iwapo utapoteza mwelekeo, ila uwe mwangalifu asipoteze ubikira. Lala naye, mshike mwili, kifua chake.
Ndoa hizi za muda mfupi ni kinyume cha sheria nchini Iraki, lakini tuliwapata viongozi wa kidini waliokuwa tayari kuzisimamia. Sio tu wakizipanga na wasichana wadogo, bali pia wakizitetea kupitia tafsiri yao ya sharia za Kiislamu katika kufanya mapenzi nao.
Kulingana na sheria hamna shida, anaruhusiwa kuwa nawe, unaruhusiwa kulala naye kutoka nyuma, kufanya unalotamani.
Una hakika hata akiwa ni msichana mdogo?
Ndiyo, zaidi ya miaka 9 na kuendelea, hamna shida kabisa.
Vipi ikiwa ataumia?
Ni kati yako na yeye, ikiwa anaweza kuvumilia uchungu au la.
Tulimwonyesha picha zetu mtaalamu wa sharia za Kiislamu Gaith Tamimi, mwenyewe zamani alikuwa kiongozi wa kidini wa cheo cha juu.
هذا الكلام
Ni uhalifu ambao lazima kuadhibiwa kupitia sheria.
يجب أن يعاقب عليها.
Gaith anasema ndiyo sababu moja iliyomfanya kuzungumza dhidi ya viongozi hawa wa kidini.
Niligundua kwamba kanuni hizi ni za kutisha na kikatili na haziwezi kuwa zimetoka kwa Mwenyezi Mungu wala binadamu yoyote.
Katika uchunguzi wetu tulipata ushahidi wa viongozi hao kuwa tayari kuidhinisha ngono na wasichana wadogo kwa kupata pesa. Katika tukio moja tulielezewa watoto wanaweza kununuliwa chini ya dola 800. Rusul ana umri wa miaka 16, lakini tayari ameuzwa kwa wanaume wengi kiasi kwamba hawezi kukumbuka idadi. Hana wazazi na akiwa na jukumu la kumlea dada yake mdogo, alitayarishwa kwa haya na kiongozi wa kidini akiwa na umri wa miaka 13.
Kuna wasichana wengi kama mimi. Hili ni jambo ambalo limeenea. Wakati msichana anapoanza kufanya haya, ameangamia. Maisha yake huisha siku tu anaposhika njia hii. Hana tena maisha, yamekwisha.
Viongozi wa kidini walikanusha kuendesha ndoa hizi na hatukupata jibu kutoka kwa kiongozi huyu wa kidini. Wote wanasema ni wafuasi wa Ayatollah Mkuu Sistani, kati ya viongozi wakuu zaidi wa Waislamu wa Kishia. Tuliwasilisha ushahidi wetu kwa ofisi yake na ambayo ilitoa taarifa hii.
Iwapo haya yanafanyika namna mnavyoelezea, basi tunawalaani vikali. Ndoa za muda mfupi haziruhusiwi kama njia ya kuuza ngono na ambavyo inashusha hadhi na utu wa wanawake. Vita vya muda mrefu vimewaacha mamilioni ya wanawake na wasichana katika hali ya unyonge na umaskini. Kadri viongozi hawa wa kidini watafanya haya pasipo kuchukuliwa hatua, basi wataendelea kuwa waathiriwa wa biashara hii ya ngono na ya kisiri nchini Iraki. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kikundi cha Wanigeria wanaoishi nchini Afrika Kusini wamemweleza rais wao Muhammadu Buhari, ambaye yuko katika ziara rasmi nchini humo, kwamba wanasumbuliwa. Mkutano wao katika ukumbi wa halmashauri ya mji unafuatia wimbi la ghasia za hivi karibuni kabisa.